Katika kaunti ya Nakuru ambapo watu sita wamefariki baada ya kunywa pombe haramu katika kijiji cha Njawatho huko Njoro. Watu hao wanaarifiwa kulalamikia kupofuka kabla ya kufariki. Evans Asiba anaungana nasi mubashara kutoka huko kunradhi. Asiba, hujambo? Hebu tueleze kile ambacho kimetokea.
Sijapo Mashirima, uliosema ni hakika kwamba idadi ya watu sita wamefariki kutokana tu na hiyo pombe haramu ambayo inasemekana kutumika siku ya Jumamosi na hapo jana, wengine mmoja mtu wa kwanza akifariki jana mwendo wa saa 9. Tulipo ni katika boma la mmoja anaitwa Job Misango ambapo alifariki jana mwendo wa saa 9. Na hapa ni kwa dadake ambapo tuseme kwamba maombolezi ni hapa anafanyikwa, na pia tumekuwa katika boma lingine ambalo pia mmoja alifariki, amefariki leo asubuhi. Lakini moja kwa moja hapa sipokusema mengi, acha nizungumze nao. Ukianza tu kwa kujitaja majina, pengine tuambie hali vipi, ndugu yako alilalamikia nini kabla ya kifo, na vile vile changamoto ya pombe imekuwa vipi katika kituo hiki cha Jawadho?
Mimi kwa majina naitwa Harriet Ayuma na mwenye amekufa ni ndugu yangu ambaye anaitwa Job Amati, na jana saa 9 ndo nimeambiwa amekufa, na nikakimbia penye anaishi nikakuta amepelekwa katika dispensary. Kufika huko nikakuta kwamba amefariki. Nikauliza mwenye alikuwa naye akaniambia amekufa kwa sababu alikuwa anaumwa na tumbo pamoja na kwa roho. Nikauliza kama alikuwa amekunywa pombe, akaniambia alikuwa amekunywa pombe hapo Konza kikombe moja na akatapika. Sasa hapo sikujua kutokana na hapo. Wakati nimeamka asubuhi nikaambiwa tena mwingine jirani yangu amekufa. Sasa sikujua ni nini imefanyika, nikaambiwa pia walikuwa pamoja huko Konza wakikunywa pombe. Sasa sikujua nini imefanyika kutokana na hapo.
Hebu njoo tuzungumze naye kidogo tu, ukianza kwa kujitaja majina, tuambie hali ya pombe vipi hapa na ni watu wangapi ambao mnajua kwamba wamefariki kutokana na pombe hii kwa muda huu?
Kwa majina naitwa Paris Maloba. Hali ya pombe ya kijiji cha Jawadho imekuwa hatari kwa vijana wetu. Kuanzia hii mwaka ianze, mi watu wenye najua ni idadi ya watu 7 sasa. Na wanatoka tu kwa wakisha kunywa pombe, unastukia asubuhi mtu amekufia tu kwa nyumba. Na wanakunywa huko, ukiuliza wanakuambia walikunywa Konza. Sasa sisi tunashindwa, serikali yetu inatusaidia aje na vijana wetu wanaisha. Wazee walali kwa nyumba, hata mzee akiingia kwa nyumba, badala alale juu ya kitanda anaingia chini ya kitanda huko. Juu amelewa, hata kupanda kwa kitanda ni shida. Serikali haingilii katikati, wakishapata hongo ni hivyo. Sasa tunaomba usaidizi, serikali ingilie katikati, hii pombe haramu imalizwe.
Pengine nitazungumza tu na moja David, sijui ameondokea wapi. Njoo kidogo tuzungumze David. Ukianza tu kwa kutuambia majina, tuambie, najua wewe ni mmoja kwa yule ambao umepoteza anko yako leo asubuhi. Tuambie anko yako alilalamikia nini kabla ya kifo?
Kwa majina naitwa David Njuguna. Kabla hapa alikuwa analia macho hayaoni, hawezi kutembea na hapa hivi analia na panauma.
Na kabla hiyo pombe alikunywa lini, na pengine kaa alikuwa amelalamikia chochote tangu juzi?
Alikunywa on Saturday na hajakunywa ingine tena.
Sawa, Mashirima, mliosikia hao watatu wakizungumzia watu wapendwa wao ambao wamefariki kutokana na pombe, lakini tumeweza kuzungumza na yule kamanda wa polisi katika kituo hiki cha Njoro akikanusha madai hayo akisema kwamba kufikia sasa hawajapata ripoti yote ya mtu yote aliyefariki kutokana na pombe, licha ya familia hii ya Michael kupeleka mpendwa wao aliyefariki leo asubuhi kumpeleka hadi kituo hicho cha polisi, kisha kumpeleka mwili katika niseme tu kwamba ile mahali pa kuwekeza wale waliofariki katika kituo hicho cha Egerton na mwendo wa asubuhi leo. Tutaweza tu kutengeneza taarifa hii, vile vile kutembea katika familia tofauti tofauti ambao wanalalamikia wapendwa wao kufariki kutokea jana hadi leo asubuhi, akisema kwamba watu sita kufikia sasa, na kujua pengine ukweli wa mambo vipi, na vile vile tutarudi kwao kuona iwapo maafisa wa usalama watakiri kwamba ukweli wamefariki kutokana na pombe au litakuwa lipi, au bado watakuwa mchezo wa panya na paka. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kujua vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka jimbo la Nakuru, eneo bunge la Njoro, kazi kwako mie Evans Asiba.